Na leo anatuambia kitu kingine kabisa kwenye MY TBT yake. Salum Telela anatukumbusha tukio ambalo hatulisahau kwenye dakika 90 za uwanja ambazo yeye tangia ameanza kucheza mpira alikutana nayo, na tukio lake hilo anaturejesha kwenye mchezo ambao yeye alicheza na alifunga goli akaisaidia timu ikaweza kupata matokeo na likawa goli la pekee. Salum Telela tumsikie.
Bwana, tukio langu ni moja tu kule leo nilikumbuka. Ile la kuipa Yanga ngao ya hisani.
Ndio.
Ya Yanga ilicheza na Azam na mimi ndo nilifunga ile goli moja na goli lenyewe lilikuwa ile.
Ilikuwaje goli unalikumbuka, situation ambavyo ilitokea na mechi ilikuwaje kuwaje?
Yeah, of course nakumbuka kwa sababu kile kipindi yule mwalimu aliniamini kwenye kipindi ambacho kulikuwa na watu ambao ni wanategemewa. Yeah, na yeye mwalimu aliniamini kwenye mazingira ya katika matayarisho ya msimu. Kwa hiyo pale katikati alikuwa na msimu uliopita alikuwa anacheza Chuji na Frank Domayo mwaka huo. Lakini kwenye maandalizi ya msimu mpya mimi nikaonyesha kitu na mwalimu akawa na imani na mimi. Nakumbuka ile mechi alimweka Domayo nje. Na kabla ya mchezo nilipata maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Yanga, kutoka kwa viongozi na watu tofauti tofauti. Wakiniambia kwamba bwana umepata nafasi fulani kakaa nje ambaye ni Frank Domayo. Sasa unatakiwa uonyeshe, maana sisi wana Yanga tunataka matokeo. Kwa hiyo of course kwenye hali ya kawaida sio jambo la kawaida. Kwa hiyo bahati nzuri ile mechi tunaingia uwanjani tunacheza, mpira wangu wa kwanza kabisa naugusa kwa maana dakika ya pili au ya tatu tunafunga lile goli la mapema, na ndio hilo goli lilidumu hilo hilo mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.